Tarehe 8 Januari 2020, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Tunaendelea kukupa updates na mimi ndo Mr. Update wako nafahamika kama Danzo. Usiku wa jana tuliona Diamond Platnumz akiwa nchini Egypt kwa ajili ya kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF, ambako huko aliperform ngoma tofauti tofauti zake na ambazo ameshirikishwa na remix ambazo alishawahi kuzifanya. Sasa taking you back kwa Tanzania, kinacho trend sasa hivi ni post kutokea kwa mwigizaji mwanamuziki wa Bongo Flava pamoja na muziki wa dance H.BABA. Na kwenye posti hii hapa tunajifunza mambo tofauti tofauti. La kwanza ni kwamba H.BABA ameendelea kutoa diss au kumuongelea vibaya Diamond Platnumz, lakini pia tunajifunza kwamba H.BABA ameendelea kuonekana kuwa hakai kabisa kwenye upande wa Diamond Platnumz, na hii imekuja baada ya H.BABA kupost kwenye posti hiyo kuonekana kwamba amekuwa akimtolea maneno mabaya au diss kwa Diamond Platnumz. So kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya muhogo mchungu na kuisindikizia na caption inayosomeka: sicheki na wapiga show za bure tena, mnaomba mkaimbe bure, mwisho wa siku mnaimba remix za nyimbo za watu au zako hawazijui, eti unaitangaza Tanzania, unaimba nyimbo za Mkongo, unasema wa kwako huo ndo wimbo bora wa mwaka huu, show yako umealikwa wewe, imba nyimbo zako, remix za nini? Nakaribisha matusi mapya furnye. Alafu akaweka hashtag hii ni picha ya msanii wangu mpendwa ninayemkubali TZ Muhogo Mchungu, salute kaka yangu. Lakini ukisoma comments tofauti tofauti zimekuwa zikidai kwamba H.BABA anaendelea kujishusha na kupoteza ile heshima ya legend au ya ukongwe kwenye game kwa kuendelea kumtolea maneno mabaya Diamond Platnumz. Na hii sio mara ya kwanza H.BABA amekuwa akifanya hivyo. Mara ya kwanza alifanya interview na kudai kwamba Diamond haitangazi Tanzania bali anajitangaza mwenyewe, kwa sababu haijawahi kutokea yeye au msanii yeyote kuimba wimbo wa taifa kabla hajafanya show. Lakini pia aliendelea kudai kwamba Diamond amekuwa akivunja mziki wa Bongo Flava kwa kuwakamata wale manager ambao wanafanya vizuri na kuwaleta kwake, na hivyo kuwaharibu talents za wale watu ambao walikuwa wanasimamiwa na hawa manager. So hii sio mara ya kwanza tunakutana na maneno makali kutokea kwa H.BABA kwenda kwa Diamond Platnumz. Na caption hii hapa kwa watu wengi imeonekana kama vile H.BABA anaipeleka kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndo alikuwa akiperform, na kinachotrend sasa hivi ni videos zikionyesha Diamond akiwa anaperform kwenye show hiyo, na alikuwa akiimba wimbo wa Yope, wimbo huo ambao ulikuwa ni wa msanii Innoss'B kutokea Congo. So watu wamekuwa wakiconnect dots na kudai kwamba H.BABA alikuwa anamtolea diss Diamond Platnumz. Sisi tutahakikisha tunamtafuta H.BABA na kumuuliza vitu vingi zaidi, kwa nini anafanya hivyo na vitu kama hivyo. So stick around na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago.